I know miongoni mwa walio wengi wamefurahi sana kuona Mdoli ameokolewa na Baba Karobo katika mtego wa kudundia pua, si ndio? Yes, congratulations. Lakini ongera nyingi nafikiri zingeenda kwa Joan kwa sababu ameweza kuifichua siri. As nilianalyze kwenye past analysis nikasema Joan ana uwezo mkubwa wa kuzungumza kile kitu ambacho amekiona, na uhakika nilikuwa nao kwamba alishuhudia kile ambacho dada wa kazi alikuwa anakifanya. Sasa kwa nini tushindwe kumpatia hongera, au sio? Yani mtu akifanya vizuri tumpe hongera zake. Kwa hiyo it is better ukaandika comment yako kumpongeza Joan kwa taarifa nzuri, huku ukinionyesha namna umefurahi ambavyo Mdoli hakijaweza kumramba. Lakini Baba Karobo na yeye pia ana mchango wake, na yeye basi apewe hongera zake. Muda huo ni kuswali swali smart. Ungekuwa wewe ndiye mama wa nyumba ama mzee wa kaya, dada wa kazi amefanya hiki kitendo cha kumvulia nguo baba wa kaya, nini ambacho ungekifanya kwa dada wa kazi? Kumbuka mara ya kwanza aliweka sijui sumu kwenye chakula kikasaidika. Raundi ya pili amekuja amevaa mavazi ya kumtega baba mwenye nyumba, Mdoli akamkanya. Raundi ya tatu amekuja kumvulia nguo Baba Karobo live bila chenga, yaani kweupe mchana au sabana. Ungemfanyaje dada wa kazi kama huyu? Na hii ni moja ya kitu kizito ambacho kinakwenda kuibua maswali mengi kwamba hatma ya dada wa kazi baada ya fumanizi la Mdoli akiona kile ambacho alikuwa anakifanya pale sebuleni ni mauzauza mazito, itakuwaje? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Pastor Midevu na Kizibo sijaelewa. Ina maana kwamba mchungaji na muumini wanashikana mikono, kwamba wanaishi kama mchungaji na dada wa kazi ndani ama mchungaji na mgeni. Sina hakika, nimehisi kitu na nafikiri kwa sababu Kizibo hana sehemu ya kupata faraja, basi mchungaji Midevu amejipatia peace smart sana. Sasa hii inaweza ikaakisi vitu gani hapo mbele? Concept ya tatu, kwa mawazo mapana sana nimethink kwamba kama Lufa akimkosa mke wake anaweza kutazama kwa nani? Ama nyie wenzangu hamjaona? Mimi nimeona kitu kwa sababu kuna sehemu mbili ambazo lazima Lufa atazitazama. Sasa kabla sija analyze ama hatujaingia kwenye analyzation ama uchambuzi stahiki, hebu niambie Lufa atafocus wapi? Na dada wa kazi ni kitu gani ambacho kinapaswa kimfuatie? Then upande wa pastor unaonaje? Au sabana. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hizi concepts tatu tuweze kuanalyze kwa pamoja katika kuifocus next episode. Lakini usisahau kunijibu. Kwanza, mfanyakazi anapaswa adhabu gani? Lakini pili, Lufa ataweka hisia zake upande gani ama atachungulia wapi? Lakini tatu, Pastor Midevu na Kizibo unawaonaje? Ni mke na mume, pasta na muumini, ama pasta na mdada wa kazi, ama mtu wa ndani? Tukianza na concept ya kwanza, kwa mimi ambavyo nimethink about dada wa kazi ya kuvua nguo mbele ya bosi wake Baba Karobo, kunaweza kukatengeneza taswira mbaya ambayo itamfanya Mdoli achukue maamuzi magumu ya kuweza kumfukuza huyu dada wa kazi. Sasa swali ni kwamba mpaka sasa kumekuwa na ukimya wa kujua kwamba ni nani ambaye amesimama nyuma ya dada wa kazi. Even mimi na wewe tuna uhakika kwamba Roy huenda ndiye aliyemtuma huyu dada wa kazi, si ndio? Kama ndivyo, akifukuzwa hapa nyumbani akaenda kupeleka majibu kwa mtu ambaye alimpatia kazi na ikaonekana kazi imemshinda, kipi kinatokea? Ni pabaya sana. Lakini note that ili series iweze kunoga, huyu dada wa kazi hawezi kufukuzwa kwa sababu kuna vitu anaviibua kwenye hii familia ambavyo vinafundisha kwenye maisha.
In fact, mwanzo pale nimekuuliza kwamba ni adhabu gani ambayo inamstahili. Maana yake kwenye jamii kuna watu kama hawa, kuna wakina dada wa kazi wanaofanya mitego kama hii. Je, wanapaswa wachukuliwe hatua gani? Na ndio maana ikawauliza kwa kuna vitu tunajifunza kwa kuona, hata kama tunavijua, lakini tunakumbushwa ili tuwe smart kwenye familia zetu. Unaweza ukakuta watoto anateseka, kumbe dada wa kazi ndiye anayewatesa, alafu ukirudi kama mwenye kaya anajifanya kondoo wa kutupa. So I don't know Mdoli atachukua hatua gani, lakini mimi nadhani mojawapo ni kumkanya kwa makanyo makubwa na kumwambia akae mbali na mume wake. Lakini baba Karobo kwa nini alikuwa na meza mate eh? Baada ya kuona papacho. Yaani kuna vitu usicheke, shindwa pepo. Yaani kiufupi ni kwamba kuna moments macho hayana pazia, ukiona umeona. Yaani kinasa imenasa. Anyway, tuingie concept ya pili. Pastor Midevu na Kizibo, unajua yes of course tumepata picture mpya kwamba Pastor Midevu kwa sasa ameamua kumgeukia Mungu na ni mchungaji. Sasa huyu Kizibo ni muumini au ni mtu wake wa karibu ama ni mpenzi wake? Kwa sababu namna ambavyo alikuwa anatembea na baada ya kuamini Sonia kuweza kutokezea na vile ambavyo amempatia precautions kwamba dada jiandae kwenda clinic, maana yake amempatia foreshadow. So hapa kuna mambo mawili, yawezekana Pastor Midevu akawa na mahusiano na Kizibo, na kama akawa na mahusiano na Kizibo direct tunajua kabisa atamwambukiza ukimwi. Thus Sonia amemwambia rafiki yangu, binti mwenzangu, nenda ukajiandae kwenda clinic. Yes, lakini kama ni mtu back as muumini, yawezekana asipate hayo maambukizi, lakini hata wachungaji wana hisia, huu ni ukweli. Isipokuwa tu Mungu huwa anakaa na kuwatengenezea njia nzuri ambayo inaweza kuepusha na vishawishi. Vazi kuomba kupo pale pale na sala ya toba iko pale pale. Lakini ndani yake nikawaza kitu kwamba yawezekana Kizibo asiambukizwe maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu labda pasta kweli amemgeukia Mungu na hana hizo tabia, isipokuwa nina mashaka na nyendo ambazo Sonia alikuwa akizitembea. Alikuwa anakwenda wapi? Alikuwa anaelekea kwa nani? Je, ni kwa Roy? Sina uhakika kama anafahamu, au ni kwa Mdoli ili kuweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea kwenye ile familia. Hili jambo kuwa nalo makini na take katika action in your head. Tukija kwenye concept ya tatu, Lufa akimkosa mke wake macho yake yatakuwa sehemu gani? Nimejaribu kukudokeza swali pale mwanzo ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho mimi nakifocus. Nikathink kwamba Lufa kama akimkosa mkewe anaweza kumtazama Kizibo, sio mnaelewa, lakini pia anaweza akamtazama Nasra. Hili jambo kuwa nalo makini. Huu ni ukweli, kwa sababu kama atakosa koti hataweza kukaa bila, unajua yes, ashazoea kukaa na mke. Kwa hiyo kama Kizibo yuko na mahusiano na Pastor Midevu tutajua tu, maana Lufa akija huenda Kizibo akamkataa akasema naye wa kwangu kwa sasa. Lakini pili, kama Lufa akaenda kwa Nasra kunaweza kukaibuka jambo jingine zito zaidi, kwa sababu kama Fasheni akaja kumkuta Lufa ipo na Nasra, hapataweza kueleweka kabisa. Believe me, hapawezi kueleweka. Na kibaya zaidi ni kwamba kuna ka concept fulani likaficha kwa ndani, lakini it's very important. Ukimtazama Kizito ana shine kwa sasa, si ndio? Lakini kuna wasaa ndevu alizonazo zitakuwa nyepesi kama stili waya ama ngumu kama chachando, kwa sababu ukitazama namna ambavyo mdogo wake alikuwa kimsii walau akapimi afya, ni kama kuna ukweli ndani yake. Ni kweli sisi tunaotazama tunafahamu as mashabiki, na punde baada ya kwenda kupima afya ndipo kinapokwenda kumtafuna kwa ndani sana, you know? So it is better kama Kizito akaamua kuchukua precautions mapema na maamuzi ya haraka kwenda kujipimia huko dispensary ili aone, je, mimi ni mzima au vipi. Lakini Remi ana pesa sana, si ndio? Na Na hizo pesa ambazo ako nazo anazitoa wapi? Na hisi yawezekana Remi akawa na mwanaume mwingine, eh? Sugar daddy mwingine huko ambaye anampatia mifedha mingi, alafu maisha yenyewe tunajua saizi Remi ameshajikataa, amejikuona vyovyote vile fresh tu, kwa sababu kila ambacho I mean, kila ambacho kinatokea kwake ni sawa, kwa sababu hata akienda akimwambukiza mtu mwingine ni fresh. Sio kama mnapata hiyo picha. So tutajua. Na hapa kwenye mazungumzo kati ya Kizito na mdogo wake tumepata jibu kwamba Remi na Kizito huenda bado wapo kwenye mahusiano. Na kwa nini Remi hajataka kumwacha haraka Kizito? Ni kwa sababu anataka atimize adhma yake kwanza ya kumwambukiza ukimwi, alafu mambo mengine yafuate, au sio? Yes. Nafikiri hivi ndivyo vitu vya msingi sana ambavyo leo nimejaribu kukubrush up katika brain, lakini hizi tabia za Pastor Chick, I mean Pastor Midev, hizi tabia za Pastor Midev na kuwa na unajua kushikana mkono na muumini kiasi hicho, of course sawa, ni kweli, lakini sijui, lakini tutaona, angalia mbele ya safari, huwa zipo kwenye jamii na huwa pia zinatokea. Leo Lufa nimeona kwa mara ya kwanza anatoa machozi kwa sababu ya mwanamke bado, na kama ameamua kutoroka tutaona next time itakuwaje, kwa sababu maamuzi ya Lufa ni mabaya na ana hasira moja nzito sana. Binafsi sina mengi ya kuzungumza, ila hakikisha unanijibu swali. Ungekuwa wewe ndiye mama wa kaya, mzee anafanyiwa hivi na mfanyakazi anavuliwa nguo, unafanyeje? Huyo mfanyakazi utampatia punishment ya aina gani? Adhabu ipi utampea? Drop your comment, mimi nitapitia hapa ili kuweza kujifunza zaidi. Make sure na like video hii, kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.